Stories of the day, and starting us off is matters cybersecurity, where Kenyans have been urged to be extra vigilant to avoid falling victim to the vices of computer misuse and cybercrimes. At a public participation forum on computer misuse and cybercrime regulations held in Malindi town, it was noted that cons have continued to take advantage of gullible Kenyans through mobile money transfer platforms, chief among them M-Pesa. This despite the fact that the government, through the Communication Authority, ordered all telcos in the country to register all mobile phones and subscribers identification module, that is SIM cards, with a threat to switch off unregistered gadgets and cards.
Gumzo nafikiri naona ni bora vizuri huu wizi wa Safaricom, wizi wa mtu ametuma pesa inaenda kwa mtu mwingine. Ni vizuri namba ya kitambulisho, kama unatuma pesa kwa mtu, basi utume na namba ya kitambulisho. Nafikiri ukiweka namba ya kitambulisho itakuwa ni ngumu kukosea vyote viwili. Ikiwa namba umekosea, lazima na kwa namba ya kitambulisho huwezi kosa vyote viwili, na hii itasitisha huu wizi wa wakora wa mitandao.
Huku kuibiwa kumekuwa ni kwingi sana, watu wengi wamelia, na hivi sasa tunataka at least haki pia ya mtu anayetumia simu ama nini ya mtandao aweze kupata haki zake, na hizi internet nazo pia ziwe na limitation kwa hawa watoto pia, kwa sababu wanaingia katika mambo mengine sirika zao, lakini unakuta mtoto anajificha na anatumia simu vibaya.
We are now in the digital space worldwide, and there's a lot of things which are happening in the world space. So it's going to protect our nation from criminals and other people of ill repute who are doing business in the cyberspace.
We have done so far so good, and the public is come out in big numbers. They have done very good questions, very good responses, and we are quite positive that the regulations that we have come up with actually meet the threshold, and we hope that they will be enacted.
All right, now let's